Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza limewakamata na linaendelea kuwahoji jumla ya watu 23 kwa tuhuma za makosa ya uchochezi na kupanga njama za kufanya vurugu na uhalifu mwingine katika maeneo mbalimbali ya jiji la Mwanza. Watuhumiwa hao waliokamatwa majina yao ni kama ifuatavyo. Wa kwanza anaitwa Deus Elias Masalago. Huyu ana umri wa miaka 41, ni mwalimu na mkazi wa mtaa wa Gedeli, wilaya ya Ilemela. Mwingine ni Fanuel John Lutema, miaka 35, mwinjilisti na mkazi wa mtaa wa Dr. Sheni Igoma ulioko huko Igoma, wilaya ya Nyamagana. Mwingine ni Julius Mwita Makonga, huyu umri wake ni miaka 34, kazi yake ni mfanyabiashara na mkazi wa mtaa wa Ndofe Igoma huko wilaya ya Nyamagana. Mwingine ni Filipo Mtembeji Chipuruko, ana umri wa miaka 38, fundi ujenzi, pia ni mkazi wa mtaa wa Igoma Mashariki katika wilaya ya Nyamagana. Kazi yake nyingine pia, huyu ni shemasi wa kanisa la EAGT. Mwingine ni Emmanuel Anthony Wambura, miaka 32, huyu kazi yake ni dereva na mkazi wa mtaa wa Big Bite ulioko wilaya Ilemela. Mwingine ni Fatson Wilson Mpango, miaka 49, mwenyekiti wa mtaa wa Ibungilo A, wilaya ya Ilemela. Watuhumiwa hawa walikamatwa kati ya tarehe 5 mwezi wa 7 mwaka huu na tarehe 7 mwezi wa 7 mwaka huu, yani jana. Ukamataji huo umetokana na doria zilizokuwa zikifanywa na askari wa jeshi la polisi katika maeneo mbalimbali na ufuatiliaji uliokuwa ukiendelea kufanyika katika mitandao mbalimbali ya kijamii. Jeshi la polisi linaendelea na taratibu za kisheria ikiwepo kuwahoji kwa kina ili taratibu zitakapokuwa zimekamilika waweze kuchukuliwa hatua kulingana na tuhuma zinazowakabili. Uchochezi huo na njama ambazo walikuwa wanapanga kufanya vurugu ilikuwa ni kwa ajili ya matukio ya fujo na vitendo vya uvunjifu wa amani ambavyo vilipangwa kufanyika kwa siku ya jana. Kwa hiyo hawa ndio washukiwa ambao tunaendelea kuwahoji, idadi yao wako 23. Jeshi la Polisi katika mkoa wa Mwanza linaendelea kusisitiza na kutoa wito kwa wananchi kutojihusisha kabisa na vitendo vya uvunjifu wa amani au kupanga njama za kufanya vitendo vya aina hiyo. Tunawakumbusha wananchi kuendelea kufuata sheria za nchi pasipo kulazimishwa. Na jeshi la polisi mkoa wa Mwanza limeendelea kuimarisha doria katika maeneo yote ya mkoa wa Mwanza, hivyo kufanya mkoa wa Mwanza kuendelea kuwa salama bila kuwa na matukio ya kihalifu, na kwa sasa watu wanaendelea na shughuli zao vizuri bila hofu ya aina yoyote. Lakini pia tunaomba wananchi kuendelea kutoa ushirikiano wa karibu kabisa na jeshi la polisi ili kufanikisha kazi zetu za kudhibiti wahalifu kuendelea kuwa rahisi.